Tukiingia kwenye masuala ya kiusalama ni kwamba kizaazaa kilizuka kanisani katika kaunti ya Kitui wakati polisi walipovamia ibada ya kanisa ambayo pia ilikuwa hafla ya kuchangisha pesa na kuagiza waumini kuondoka kwa kukiuka kanuni ya kudumisha umbali unaohitajika baina ya watu ili kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua ambaye alihudhuria hafla hiyo aliwatuhumu polisi kwa kutumia nguvu.
Saa 48 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza mikakati mipya ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 katika taasisi za kidini, hii ndiyo iliyokuwa taswira katika kanisa la Kianglikana la Nuu katika wodi ya Nuu, kaunti ya Kitui. Mamia walikuwa wamekusanyika kwa ibada ya Jumapili ambayo pia ilikuwa hafla ya kuchangisha pesa. Nyimbo za densi zilikuwa zikiendelea bila kuzingatia kanuni za kudumisha umbali wa mita 1, maji ya kunawia mikono na uvaliaji wa barakoa.
Sawa Sunday. Ah, wewe. If I can't deal with the OCS, I can't deal with you. That's it. Ni gani hiyo nimetoa?
Nimesema watu waondoke, usije ukaumia mama, enda nyumbani.
Nimeambia watu waende
Hata hivyo, ibada hiyo iliyoandaliwa nje ilikatizwa kwa ghafla wakati polisi wakiongozwa na afisa mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Nuu walipovamia ibada hiyo na kuwafurusha waumini.
Kuna hewa.
Sasa nimesema, kwani mikutano ya siasa inafanyika ndani ya nyumba?
Ndani ni congested. What? Hii ni siasa.
Nasema mikutano ya siasa inafanyika ndani ya nyumba. Si inafanyika na crowd hivi?
Si watu umewafukuza wameenda. Tunatoa tu in 5 minutes, tunatoa pesa tunaenda. Ibada imeisha.
Nimesema sitaki ya.
Si umesimamisha ibada ndugu yangu?
Juhudi za Seneta Enoch Wambua za kuomba kuruhusiwa kuendelea ziliambulia patupu. Seneta Wambua alikuwa mmoja wa wale waliohudhuria hafla hiyo ya kuchangisha pesa. Waumini hao wakalazimishwa kuondoka. Wambua aliwahutumu maafisa wa polisi kwa kutojali na kutumia nguvu katika kutekeleza agizo la rais.
The service will be conducted for 2 hours. The people will keep social distancing, people will wear their masks. And in fact, in compliance with that agreement, the congregants moved from the church building and they were doing the service in open air.
Alitoa wito wa kuheshimiwa kwa maeneo ya ibada. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.